Wengi wanaamini daraja hili ni mkombozi kwa watu wa Kigamboni, kwani limepunguza kero ya kutumia vivuko vya feri ambavyo mara kwa mara vimekuwa vikihatarisha maisha ya wananchi baharini na hivyo kuzua hofu kwa abiria. Lakini baada ya mfumo wa tozo kuanza kwenye daraja hili, malalamiko yanaibuka kwa baadhi ya madereva.
Kwa kweli kwenye upande wa gharama mimi naona sio mbaya sana, ila kwa sababu kwa sisi wafanyabiashara wangejaribu kidogo kutupunguzia at least labda 300 hivi, sababu utakuta pia tipu nyingi sana nenda rudi. Kwa hiyo ukija kukata 600 labda kama mara 10 kidogo inakuwa hela ndefu sana, kutokana na kazi yenyewe zishakuwa ngumu sasa hizi.
Ninavyoona mimi gharama ni kubwa, ingalau pengine wangefanya kama 1000, lakini kwa gharama hii 1,000 1,500 nafikiri hata magari yanayopita hapa kwa siku yanakuwa ni machache ukilinganisha. Kama wangepunguza bei ikawa chini kidogo, gari zingepita nyingi na mapato yangeongezeka.
Nashangaa sana kuhusu haya malipo. Malipo yamekuwa makubwa, ndio maana usafiri unakuwa mgumu njia za huko kulingana na haya malipo. Yeye tajiri amenunua basi hela nyingi ili afanye biashara. Kwa kipindi hichi tajiri hapati hela. Hela yote inaishia hapa. Sasa hii kuna faida gani?
Husna Ally ni mfanyabiashara wa maji ya kunywa, kashata na bagia pembezoni mwa daraja hilo, ambaye matumaini yake makubwa ni kupata wateja kwa wingi kutokana na uwepo wa daraja hilo. Ni kwa kiasi gani daraja hilo limesaidia kukua kwa biashara yake?
Daraja kama patachangamka, watu watakuwa wanapita kwa wingi, nitakuwa na mauzo mazuri. Lakini mpaka sasa hivi watu wanalalamika, daraja bado watu wanafanywa bei ghali magari yanapopita.
Na je, nini ushauri kwa wasimamizi wa daraja hilo kuhusu kupunguza tozo?
Mimi napendekeza wafanye unafuu tu wa magari ili magari yazidi kuwa mengi na watu wazidi kupita kwa wingi na sisi tufanye biashara kwa wingi.
Gerald Sondo ni msimamizi wa tozo kwenye daraja hilo la Nyerere. Anasemaje kuhusu ushauri huo wa kupunguza tozo?
Tunawashauri kama wana maoni yoyote juu ya bei hizi, basi wasisite kuyafikisha kupitia vyombo vyao vya ushirika, vikundi vyao, na sisi kama wawakilishi wa serikali pamoja na serikali yenyewe tunaweza tukaangalia kama kuna uwezekano huo. Lakini tunapenda tu kuwakumbusha kwamba ni bei shirikishi zilizowashirikisha wadau mbalimbali katika sekta hii ya usafiri.
Daraja hilo linatajwa kuwa ni kichocheo kikubwa cha uchumi kwa wakazi wa Dar es Salaam, lakini kwa malalamiko haya ni wazi mamlaka husika watapima uwiano wa tozo na kipato cha watumiaji kwenye daraja hilo. Ni malalamiko ya watumiaji wa daraja hili la Kigamboni wakidai kwamba ushuru umekuwa ni mkubwa tofauti na kipato wanachokipata. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.